Wapi kutoka kwangu?
Geita.
Geita. Ndio maana watu wa Geita na waheshimu kweli, wachimba madini wana hela. Si yenyewe washamba tu wa Dar es Salaam wauza magari waongo waongo. Kaja kumnunulia gari babake mzazi na akasema brother, lazima nikupe chochote na fly speech zako na maneno yako ya ukweli. Huyu hapa mdogo wangu. Naangalie bwana chochote. Moja hiyo. Angalieni wa Mbeya. Na leo mkaniombe Alhamisi. Dola 300 hiyo, dola 400 hiyo, dola 500 hiyo, dola 600 hiyo, dola 700 hiyo, dola 800 hiyo, dola 900 hiyo, dola 1000. Wafanya biashara ya Geita, piga kelele. Mwingine tunazipata kwa umbea, sijui ukafanye nini, sijui baadaye mnasema watu. Mimi nimechukua kwa maneno. Dakika mbili tukaja kununua gari hizi hapa. Dola 1000. Mdogo wangu, Mungu akubariki sana. Uzidi kuwa na rangi nyeusi lakini usiwe kama unalombaa kama Isa. Isa rangi yake nyeusi analombaa na kuharibieni watu weusi. Kaa hapo mdogo wangu subiri maisha. Hii hapa dola 1000. Hii hapa kanipa mdogo wangu kutoka Geita dola 1000. Haya, semeni nyinyi wanafiki watu benki. Tulikutana barabarani ni kichenchi moja tu balaa. Mnaniomba mnaanza mambo yenu. Oh, Doto unafaa sana. Doto mimi nakulaiki sana. Doto mimi fansi wako. Fansi wako wa umbea. Hizi hapa. Saa asubuhi leo Alhamisi. Semeni tuoneni wa shamba ndo maisha yetu. Wewe kazichukua hizi kwa umbea. Mimi kelele tu biashara zangu za magari. Nimemsifia mdogo wangu kutoka Geita huyu hapa. Mweusi kaa lami lakini ana hela. Chimba madini. Heshimu watu. Huyu ukimwona babani unamdharau. Kumbe mtu ana hela kushinda wewe unazaliwa Dar es Salaam. Tena umezaliwa Posta mwenzangu. Hizi hapa. Wasomi hai Alhamisi leo, siku ya majini. Ukiniona utaanza kuniheshimu. Shamba, niheshimu. Mimi maisha yangu Mungu dua tu. Oya, akisema Mungu utapata utapata, hata usiendi kokote, ni hapa hapa chini ya mwembe inakuja. Wewe nenda Masaki, nenda wapi, kuwa na nani, unaweza na usipate chochote. Mshamba eh.